Naam, msikilizaji, nikukaribishe katika siku nyingine mpya, na leo tunaanza stori yetu mpya kabisa. Stori hii ni riwaya inayoenda kwa jina la Kitoroli cha Chuo. Riwaya hii imeandikwa na mwandishi anayeitwa Lulu Kalinga. Unaweza ukampata kwa nambari za simu ambazo ni 0764 62 1638 au kwa upande wa email anatumia jina la lulukalinga@gmail.com. Mwandishi anasema riwaya hii ni hadithi ya kubuni, haimuhusu mtu yoyote aliye hai wala aliyekufa. Na endapo jina au tukio fulani litafanana na jambo lililowahi kukufikia au linalokufikia au litakalokufikia, jambo hilo basi lichukulie kama sadifa tu na kuwa haikukusudiwa na mwandishi. Karibu msikilizaji, tuanze katika sehemu yetu ya kwanza ya riwaya hii ya Kitoroli cha Chuo. Kwa niaba ya mwandishi anaitwa Lulu Kalinga, msimulizi naitwa Tausi Halifa. Denita mwanangu, amka ujiandae kwenda shule. Ilikuwa ni sauti ya mama Denita kumwamsha mwanae aamke na kujiandaa kwenda shule. Denita aliamka. Alichukua ndoo na kwenda kisimani kuchota maji kwa ajili ya kuoga na kwa ajili ya matumizi mengine ya pale nyumbani. Baada ya kujiandaa, Denita aliuliza,
Mama, leo hatuni chai? Mbona yule Aisha mtoto wa mwalimu kila siku anakuja shule amekunywa chai?
Mama yake kwa sauti ya chini sana akamjibu, usijali mwanangu, soma kwa bidii, ukipata kazi ipo siku na sisi tutakunywa chai kama Aisha. Basi Denita akamjibu mama yake,
Sawa mama, nitajitahidi nisome nifanye vizuri darasani.
huku akibeba mfuko wake wa madaftari na kuelekea shule. Walimu walimpenda sana Denita kwa sababu ya bidii yake katika masomo na kufanya vizuri kwenye mitihani mbalimbali. Na kila walipofanya mitihani ya mashindano baina ya shule mbalimbali, alikuwa akishikilia nafasi ya kwanza na kuipa shule ya Kiberete sifa kubwa pale kijijini. Baada ya kufika shule, Denita alikuwa hana raha kabisa, akiyawaza sana maneno ambayo mama yake alimwambia asubuhi wakati akiondoka.
Denita, uko sawa leo?
Aliuliza mwalimu wa sayansi alipomuona Denita akiwa kwenye wimbi zito sana la mawazo. Denita alijibu,
Niko sawa mwalimu, hakuna tatizo lolote.
Hata baada ya kusikia jibu la Denita, mwalimu alimuona yu katika mawazo bado na kumruhusu Denita kurudi nyumbani akapumzike. Halafu kesho yake arudi akiwa yuko vyema. Denita alikubali na kurudi nyumbani. Alipofika nyumbani hakumkuta mama yake. Alikuwa ameenda shambani kufanya vibarua ili apate fedha kwa ajili ya mahitaji pale nyumbani na mahitaji ya shule ya Denita. Denita alifika na kuingia ndani. Alijipumzisha huku akimsubiri mama yake arejee kutoka shamba. Moyoni mwake alijawa na maswali mengi sana ya kumuuliza mama yake. Mama yake Denita alirudi mida ya jioni akiwa amechoka na kumkuta mwanae amepumzika. Alimwamsha na kuzungumza naye. Vipi? Habari za shule? Alimuuliza huku akivuta kigoda kilichokuwa pembeni yake ili aweze kuketi.
Ni nzuri kabisa mama, afadhali umekuja, nina maswali nataka nikuulize.
Huku naye akivuta kigoda aweze kuketi karibu na mama yake. Ehe, niambie mwanangu, kuna nini tena? Mama,
Kwenye vitabu tunavyosoma shuleni huwa naona picha za majumba makubwa na magari mazuri. Pia huwa nasikia kuwa huko mjini ndio hivyo vitu vinapatikana. Lakini mama, uliniambia nisome kwa bidii. Nikipata kazi tutakunywa chai yenye sukari. Sasa mama, mimi nitafikaje mjini? Walimu huniambia wao wamesoma vyuo na hivyo vyuo vipo huko mjini. Na baada ya kumaliza wakaja huku kijijini kufanya kazi.
Mama, na mimi natamani siku moja niende huku kwenye majumba makubwa,
alisema Denita, huku akionyesha sura yenye shauku kutaka kujibiwa maswali yake. We, sitaki kabisa kusikia. Sitaki kusikia wasema habari za mjini. Utasoma hapa hapa kijijini. Hakuna kwenda mjini hapa. Mama yake Denita alimjibu kwa sauti ya ukali. Denita alikwenda jikoni na kuandaa chakula cha jioni. Alipika mihogo ambayo mama yake alipata kibaruani. Siku zote walikuwa kila mlo mmoja tu kwa siku. Baada ya kula chakula, Mama Denita alimuita mwanae na kuanza kumwambia hivi. Hivi, unajua kwa nini mimi sitaki kusikia habari za kwenda mjini? Ni kwa sababu ya vitu vilivyotokea miaka kadhaa iliyopita. Na ilikuwa siku chache tu baada ya kujifungua wewe. Akaanza kububujikwa na machozi kabla ya kuanza kusimulia. Miaka kadhaa iliyopita, siku chache baada ya kujifungua wewe, baba yako aliniaga na kuniambia anaenda kutafuta maisha mjini, na akipata fedha atarudi tena kijijini ili tuanze kukulea wewe. Baba yako aliondoka pamoja na rafiki zake, lakini hakuweza kurudi hai. Nakumbuka nilipokea maiti yake na nilipouliza sababu ya kifo chake nilijibiwa kuwa alisingiziwa uwizi wa vitu na wananchi wenye hasira kali walimpiga sana. Katika jitihada za kumkimbiza hospitali alifia njiani. Huku akiendelea kulia, alichukua kanga aliyovaa na kuyafuta machozi yaliyokuwa yakibubujika kwa kasi ya ajabu.
Mama, maneno haya mama yamenifanya imani yangu ififie zaidi na sina tena ile shauku ya kwenda mjini. Hakika nawachukia watu wa mjini, japo sijawahi kufika, lakini hawa watu ni wanyama kabisa na hawafai
kabisa, alisema Denita. Denita na mama yake walikwenda kulala. Asubuhi ilipofika, Denita aliamka na kujiandaa kwenda shule. Alikuwa amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Alipofika shule, mwalimu alipomuona alifurahi na kumwambia,
Hakika leo una furaha.
Vipindi vya darasani vilivyokwisha, wanafunzi waliruhusiwa kurudi nyumbani na Denita alikwenda moja kwa moja nyumbani akabadilisha nguo na kwenda shamba ili kumsaidia mama yake kazi zilizokuwa zimebaki kule shambani. Ilipofika jioni, walirudi nyumbani na kuendelea na ratiba yao ya kila siku ya kuandaa chakula na kula pamoja. Miaka kadhaa ilipita na siku zikaendelea kusonga.
Tunategemea mtafanya vizuri sana kwenye mitihani yenu ya darasa la saba na kuipa sifa kubwa sana shule yetu ya Kiberete,
alisema Mwalimu Kisosa. Mwalimu Kisosa alikuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo. Aliyesema hayo kwa msisitizo na kwa kumaanisha. Denita na wanafunzi wengine walifanya mitihani na kumaliza salama. Walisubiri matokeo yao kwa shauku kubwa. Denita alisikiliza redio kila siku ili kupata taarifa za matokeo yao ya darasa la saba. Siku ziliendelea na hakusikia matokeo yakitangazwa redioni. Alichoka kufuatilia taarifa za habari kwenye redio.
Tumeshinda wewe, tumeshinda, tumeshinda wewe, tumeshinda, tumeshinda.
Zilikuwa ni kelele za watu zilizosikika pale kijijini. Denita alikatishwa usingizi wake na kelele hizi. Aliamka na kukimbilia kule sauti zilipotokea ili afahamu na ajue ni nini kilichotokea. Alipigwa na butwaa baada ya kuona rafiki zake waliomaliza shule wote wakiwa wameambatana na walimu wakiimba kwa furaha.
Denita, hongera sana, umefanya vizuri sana na umeongoza shule zote za hapa kijijini. Shule yetu imepata jina na kuwa ya kwanza katika wilaya hii. Hongera sana Denita,
alisema Mwalimu Kisusa, mwalimu mkuu wa shule yao. Akiwa na furaha, Denita hakuamini na kule kuchanganyikiwa alikimbia mpaka alipokuwa mama yake na kumwambia amefaulu mtihani. Ilikuwa ni furaha sana pale nyumbani na taarifa hizi zilienea kijiji kizima na ikawa shangwe kubwa. Walimu walitoa zawadi nzuri sana kwa Denita kumpongeza kwa kufanya vizuri. Mama yake Denita alipongezwa pia naye. Shule ya Kiberete na kijiji chao walipata heshima kubwa kwa maana siku za nyuma hawakuwa wakifanya vizuri na watu wengi kuisema vibaya. Matokeo haya mazuri yalisahaulisha matokeo mabaya ya miaka iliyopita. Na watu wote walikuwa wakisifu na kuisema vizuri shule ya Kiberete. Machagulio ya shule yalitoka ya kwenda kujiunga kidato cha kwanza, na Denita alichaguliwa kwenda shule ya kipaji ya wasichana iliyoitwa Kiwitu Secondary School, iliyokuwa kijiji cha tatu kutoka kijiji alichoishi Denita. Walikuwa wanaenda wanafunzi waliofanya vizuri na kupata wastani mzuri kwenye mitihani ya darasa la saba. Furaha ya Denita ilizidi sana alipochaguliwa shule hiyo nzuri ambayo kila mwanafunzi hutamani achaguliwe na akasome huko anapomaliza darasa la saba. Mama yake alijivunia sana mwanaye na alifurahi sana sana sana. Basi siku zilifika na tarehe ya kuripoti kidato cha kwanza zikawadia. Je, ni nini kitaendelea? Nikusihi tu msikilizaji usikose katika sehemu ya pili ya riwaya hii tamu inayoenda kwa jina la Kitoroli cha Chuo. Kwa niaba ya mwandishi wa riwaya hii anaitwa Lulu Kalinga, unaweza ukampata kwa nambari za simu ambazo ni 0764 62 1638 au katika njia nyingine ya email anapatikana kwa jina la lulukalinga@gmail.com. Langu jina naitwa Tausi Khalifa. Tukutane tena kesho msikilizaji.